Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera, ambaye amekuwa akizungumza sana na vyombo vya habari, ameshawahi kukiri wazi na kuwakubali wachezaji wa kikosi cha Simba Sports Club.
Kila mara nakuwa nafanya ma conférence, ma interview, kila mara nakuwa nawaambia Simba a des joueurs de grande qualité que Yanga. Simba iko na wachezaji kutushindia. Nadhani nyi wote hapa hamwezi sema kana wanakuwa wadanganya. Na leo la différence vient d'où? Dans la qualité technique. La qualité technique de Simba était au-dessus de nous. C'est-à-dire, les joueurs de Simba sont créatifs, wana propose ma solution, wana akili ya kuleta ma solution kufuatana na wachezaji wetu. Wachezaji wetu wanacheza, mais ila tunakosa ile intelligence technique, akili ya kuleta ma
Yes, huyo ni kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera, moja kati ya makocha ambao wanazungumza sana sasa hivi kupitia Ligi Kuu Tanzania Bara, na hapo alikuwa akijaribu kuzungumzia namna wachezaji wa Simba ambavyo walivyo na kuwasifia na kusema kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wana kikosi ama ni kati ya kikosi ambacho kina wachezaji wenye akili sana. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kujiunga na mimi kwa kusubscribe. Then baada ya hapo taarifa hizi zitakufikia popote pale ambapo utakwepo, ili mradi tu simu yako iwe na bando. Mimi hapa Johnny Martin. Karibu sana. Sasa kikosi cha Yanga leo kimeshinda mchezo wake dhidi ya Ruvu Shooting ambayo iko katika nafasi ya 14 na imekubali kichapo cha goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Papy Tshishimbi katika mchezo ambao ulikuwa unachezwa. Kwa maana hiyo basi, matokeo ya leo Yanga imeweza kufikisha pointi 83 ama imefikisha alama 83, imekuwa mbele alama moja na Simba ambayo ina alama 82 ambayo imesalia katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kwa ushindi huo Yanga amebakiwa na mechi kadhaa mkononi kuweza kukamilisha katika mzunguko huu wa pili na kuweza kukamilisha Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini Simba bado imesaliwa na michezo kadhaa ambako mchezo wa tarehe 16 mwezi huu wa tano utapigwa katika uwanja wa Taifa ambao Simba watakuwa wanakaribisha Mtibwa Sugar kwenye dimba la Taifa. Lakini tarehe 19 Simba itacheza dhidi ya Ndanda FC na tarehe 21 itacheza na Singida United ambako Singida United watakuwa wenyeji wa mchezo huo pale Namfua Stadium. Alafu tarehe 25 Simba dhidi ya Biashara United katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Alafu mchezo wa mwisho ambao Simba Sports Club itakuwa mgeni wa Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri utapigwa tarehe 28 ya mwezi wa tano mwaka huu 2019, ndo utakuwa mchezo wa mwisho kwa kikosi cha Simba kuweza kukamilisha mzunguko wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa baada ya ushindi wa leo Yanga, manake ni kwamba imebakiza mechi kadhaa kuweza kukamilisha ligi kuu. Sasa Haji Sunday Manara baada ya mchezo wa Yanga kumalizika ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na amekumbushia kile ambacho alishawahi kukizungumza kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera kuhusiana na kikosi cha Simba, na amesema kwamba technology shikamoo, Simba hii hii inayobebwa ndiyo hii hii bana Kongo aliyosema wachezaji wake ni bora kuliko wa Yanga. Simba hii inayobebwa ndiyo hii hii bana Kongo aliyosema wachezaji wake wana akili kuliko wa Yanga. Haleluya. Sasa kama sio kuwadanganya timu Henes na Ramadhani hii ni kitu gani? Usichokoze blaza, niko bie kuliko unavyohadithiwa. Another shikamoo technology. Huo ni ukurasa wa Instagram ambao Haji Sunday Manara ameandika ujumbe huo kwenda kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera baada ya mchezo wa leo kumalizika, na amemkumbushia ambavyo alishawahi kuzungumza kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera.
Alikuwa nawaambia Simba a des joueurs de grande qualité que Yanga. Simba iko na wachezaji kutushindia. Nadhani nyi wote hapa hamwezi sema kana wanakuwa wadanganya. Wana akili ya kuleta ma solution kufuatana na wachezaji wetu. Wachezaji wetu wanacheza, mais ila tunakosa ile intelligence technique, akili.
Tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ama kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia, na sisi tutayapitia na tutayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umetuandikia. For now mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin. Wakati mwingine tena.